So I just woke up. This is the day of our travels. My sister is still asleep, so I want to prepare breakfast for us. Akiamkanga, tumeamka mapema kwa sababu lazima tuende Nyamakima. And then of course from there, tuende hadi Nyahururu. Another thing why to decide we need to go this early is because of the traffic jam in the Nairobi Nakuru highway. I don't know how crazy it's going to be because I know during these festivities kuna kuanga na a lot of traffic, so I'm just praying that juu leo at least si 23rd huko mambo itakuwa sawa. So let me prepare something that we are going to be taking. I'm going to boil some eggs. For me personally, when I'm traveling, I don't do eating. We will give it 15 minutes so that ichemke. By that time, I hope kila mtu atakuwa ready because we need to get out of this house like right now. I'm also going to wear some of my jewelry. I don't like putting on a lot of stuff nikitravel, but I think this one is okay. Mi niliamka nikajitayarisha, nimeng'ang'ana kuita huyu msichana amke na haamke. And if she doesn't, we are going to be late. So ni hebu niambie time kwa simu yako ni saa ngapi? No, niambie exact time. Nimekelea mayai hapo. 6:57. Okay. Yeah, I'll wear that one. Ooh, it looks nice. I'll do these earrings. I got them from Shein. Ooh, look at that. Do you like it? I love it. Nice. So for me, I'm very ready. The only thing that I'm going to put on now tukitoka ni viatu, because I already packed my bags yesterday night. Everything is figured out for me. Morning. Morning. Sonia anakuanga na ma attitude asubuhi, but pia me I'm usually the same. I am very gloomy. I don't like talking in the morning. So this is how we are going to be. Of course tutavaa sweta juu sahii kuko na baridi. Uko poa? Yes, you have nice hair. Thank you. So Soni, do you know our dad is a disciplinarian? Ama wewe hujapatana na hizo mijeledi zake? By the way, ushaichapwa? Haujaichapwa?
Hapana.
What? What?
Ah.
Haujaichapwa? Baba hajai kuchapa?
Mm-mm.
Na mama?
Labda mama.
But ni counted times. Unaweza ukacount?
Eh?
Unaweza ukacount?
Eh, naweza ka count. Ni kama ile siku ya nilivunjanga sahani. But hadi haikukuanga hadi like serious, but I guess.
Lakini baba hajai kuchapa?
Hapana.
Kai. We. We.
Sikumbuki kaa ashaichapa. Sioni kaa ashaichapa. Juu si hapana. Juu sasa like most of the time hadi tulikuwa tunakaa tuna mama, so you know?
Oh, so unasema hajai kuchapa kwa sababu hakukuanga. Kama angekuwa amekutandika.
Sasa hapana.
Nimeshtuka. We, si tumechapwa nakwambia. Part of the discipline I have, it's because of how we grew up. Uki grow up na mtu ako kwa army, it can get tough. And then to make it worse, you go and grow up in the barracks. Oh, like uko discipline ni key. Very important. But I don't, because you see, discipline is the number one role to become successful, to become rich. Ona venye imetoka. So, it's a good trait to have.
Angels tumefika, and as you can see, Nakwambia watu wamejaa, hakuna hata magari. Sasa hapa sijui tutafanya aje, tunaenda na hizi, unaona hizi Zimejaa watu ndani, mabags tu ndo zimewekwa huko juu. So I'm trying to call the friend that I have from here. Nione kama kuna venye atatusaidia kwa sababu hapo usipokuwa na plan B utangoja hadi saa 7. So acha niendelee kumcall nikimtafutanga nione kama amefika, kwa sababu aliniambia leo ni kama hatakuja. He, ona tu. Hawa watu wote wana travel. It's crazy. Oh, Angels, finally tumeingia kwa gari. Hey, as you can see, kumejaa, like kuko na a lot of chaos going on. Soni ndio huyu hapa. Soni! Tumeingia? Yes, tumeingia. And then of course mimi niko hapa nyuma. And as you can see, like hii ni basi, watu wamejaa, watu wengine wako huko chini. But I hope tutaenda sasa vizuri. Saa hizi ni saa 3 ndo imefika on the dot. And I can't complain much because hey, tungengoja hapa hadi saa 5, saa 6. Because outside kuko na watu wengine wengi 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 wenye hawajapata viti. Wanangoja gari ingine ikuje. So we are just praying that kwa barabara pia hakuna jam mingi, so tunaenda cruising smoothly. Tuone vile itakuwa. Angels, tumesimama. Of course niliwaambia hakuna matatu, so tumekuja na manganya za Nairobi, and as you can see tuko kwa highway. So hapa ni wapi? Hapa ni wapi ama you don't know? Dere, tuko wapi? Unajua hawa hawajui hizi routes kwa sababu ni watu wa Nairobi, so sisi ndo tunawa direct. As you can see, sisi wenyewe hatujui, but now this is saizi ni saa 5:30. That means tumekuwa tukitravel for 2 hours kutoka saa 3:30 to saa 4:30 to saa 5:30. So tunatarajia kufika Nyahururu by saa 7 tuseme. Hii njia yenye tumekuja sioni kama kuko na jam. So, but unaona magari venye zimejaa. And then you can see the beautiful mountains. Hebu ona huko. Huh? The views are viewing kabisa kabisa kabisa. So beautiful. Huh? Mnafaa mtembee huku. So watu wanajisaidia, alafu turudi kwa gari so that we can continue with our journey. See you at home. Angels, we are here. Tushafika. Imetake saizi ni saa 8 I think. So as you can see ndo tunafika saizi na tumetoka Nairobi saa 3:30. So vitu zetu ziko hapa, come with me. Na ndio huyu sisi. Salimiana.
Hey, Angel.
Haya. So our staffs are here. Huyu ni rafiki ya Soni. Salimia watu. Huyu ni best ya Soni. So what we are going to do, we will take our things. Kuna gari inatungoja pale so that we can go and run a few errands hapa kule. Niliwaambia leo ni shopping. So tunaenda hiyo shopping and then we go home to meet the parents. Si ndio? Let's go. Tuko Nyahururu
Soko.
soko.
Soko. Tuko soko.
Sijui soko inaitwa aje. Vile mnaona kuko na a lot of things happening. Of course ni hiyo weekend ya Christmas. So
Sasa nini? So ndo zile cabbage.
tunachukua from which batch?
Hadi sijui zile zinakaa vizuri, zinachukuliwa na watu wengi.
Tuchukue kadhaa.
Nadia tuna carrier bag.
Si tutawekewa.
Kagunia.
Oh, tunafaa tu. Hey, lakini hizi vitu zitakuwa mzito.
Tuta manage tu. Tutafanya nini sasa?
So Angels, the thing is, gari yenye si gari yenye ulikuwa umesema iko wapi? Mtu ati alienda akalewa amebleki kwa sababu ni Christmas.
Hangover shit, hangover shit.
Huh? So tutachukua hizi mbili. Mbili iko sawa, si ndio?
Two of them.
So hii ni 30.
Same.
Alafu atuwekee bag.
Na kagunia? Tuchukue kubwa.
Hmm? Ya kuweka mboga.
Sasa hiyo inaweza gunia.
Huh?
Iko tu fiti.
Hii ni ngapi? Tuweke hapa hizo vitu zote, tutabebania.
Yeah, iko better. Hello, Angels.
Chini.
We go for nyanya and kitunguu.
Na manini?
Maembe zina snap.
Na maembe?
Tutarudi na huku kweli? Na hii njia.
Sasa sijui. Sijui, lakini tuende tu hivi kwanza.
Guys, welcome to Nyahururu Market.
Zikapikwa saa hii.
Nyahururu Market.
Hizi zitaiva lini?
Ziko sawa, zina nini nyingi.
Ah.
Okay.
Eh, si angalianga hizo.
Hello. Hello.
Huku the produce is a lot.
Hello.
So of course hii ni shopping ya Christmas kwa sababu najua like hakuna mtu mwenye atakuja tao tena na leo ni Sunday.
Haya. Sijui lakini alikuwa anataka kutoka. So
That's why we have to do this. And apparently my mom went to church today, so she's not in town. Think hizi ziko sawa, si ndio Soni?
yeah.
This one is enough. 3 kg ni ngapi? 150, si ndio? Na pia ebu ona hizo carrot zote. Hizo bado ni 3 kg. Of course kuko na seasons zenye nikikuja home napatanga vitu za huku na za huko Nairobi ni the same price. Like zote ni expensive. But kama sahi for some reason naona kama huku ni a bit affordable, si ndio?
Yeah.
Sawa. Asante. Ni ngapi? 60. Si hizi ziko sawa? Ni mingi ama iko poa?
Ziko fiti?
Okay. Hizi nimeambiwa 1 kg ni 80 bob. Sasa sijui 1 kg ni ngapi, but let's find out.
Hiyo ni kilo ngapi? Mbili?
Oh. It's kind of fun kushop huku kwa sababu hii soko by the way inakuanga safi. These women are very clean. Hakuna hoho zile za kala ingine?
Oh.
Eh, kwa nini hiyo inakuanga?
Hey.
Moja ni 50. Nilikuwa nafikiria sasa kwa sababu kama hapa kilo ni mingi, hata hizo zingine ni the same.
Si sana.
Hapana, si the same.
Eh.
Si the same. Si unataka kilo moja?
Eh. Okay. Hizo zingine juu nilikuwa naona kama ni the same, tuchukue hiyo ya yellow na hiyo ya red kwa sababu wanasema kilo ni 80 na kilo ni kama 10. Ah, hebu ona kwa hiyo scale. Imagine hizi zote ni 80 bob. Natuma pale? Okay.
So guys, these are the final products.
400.
Yeah.
So tumechukua minji and then there's a difference. Kuko na this ones, hizi ni za kupika mokimo, na kuko na this ones, hizi ni za kupika stew.
Hii ni ya
I never even knew like there's a difference between the two. But hizi za mokimo zinaonekana ni kubwa kubwa.
Zinakuwa kubwa kubwa.
Okay, so ni kubwa kuliko hizi.
Zinaivanga vizuri, ukimoda moda inamodekaga haraka.
Okay. Well, I guess nanunuanga the yenye si ya mokimo juu niki smash nakuta hai yeah.
Unakuta vizuri vile unataka.
Za dot dot zinakuanga nzuri.
Zinakuanga tamu na Prince kanapenda ndizi, si ndio? Tutachukua ya 100.
Zinakuanga healthy.
10 10 moja. Nipatie gani?
Tuchukue hii. Tupatie hiyo.
Hii ndio inakuanga tamu, si unajua kuna difference.
Tena mmesema oh, tupatie hii basi.
Iko sawa mami. 1 2 3 4 5.
Chagueni, nyinyi ndio mtakula anyway.
Hii iko sawa.
Iko sawa.
Najua ya dota tunakuwa hata mtu afurangi tumbo.
They are the best. Bananas check.
Tunaweza mix, si ndio? Tuchukue tatu za 40 na tatu za 30, but mi sipendi hizo, napendanga hizi.
Matatu za. Okay.
Tunaweka wapi?
Then we do equal equal. We do equal equal. That's my side.
Okay. My side. So ni unakumbuka zile maembe, ile maembe tulikula juzi? Ile slap. Okay.
Pilipili.
Napenda. I love.
40 times 3 ni
120. 120 plus 90. So inakuja 210. Na plums. Niliona plums wapi?
Wow.
Nakuanga serious every time.
Hii ni ile mzuri ya nini?
Maembe mnauza aje? Ni tamu.
Nini?
Clinic
Wendelia ke?
Maembe ni ngapi?
Kuna ya 30, kuna ya 40. Nataka ya avocado ni kununua nimenunua.
Ni tamu betere.
Si ni tamu?
You see me, I don't usually like avocado, but for some reason this one is good. I like it. Tuchukue ya 300, si ndio? Tuwekee ya 300 moja. Eh? Mkuje huku, watu wa Nyahururu mkuje kwa market leo, soko imefunguliwa. I think hizo fruits ziko enough, si ndio?
One, tume gunia no moya.
Amesema ati 30 30.
Eh.
Oh. Niko na coins. Ndio maana hata nimesema sawa. Sasa juu hatuna gari, tunatembea. Ah. Shags manenos. Si ndio? Tumemalizana na shopping ya kwa soko, ya groceries and whatever.
Yeah.
Now we are here. This is a wholesaler and distributor inaitwa Kanini Haraka.
Wholesale.
So what usually happens hapa ni vitu zenye unanunua kama unga, mafuta, sukari.
Sukari, sabuni.
Yeah, but now tuna yeah.
You buy in bulk.
So you want to see what you can get na wholesale instead of kwenda kwa supermarket. And I wanted to do like a bit of a big shopping for my mom, at least ikae siku kadhaa, si ndio?
Mm.
Yeah, let's go. Tuko kwa warehouse, unaona hizi zote ni mafuta, kuna ma drinks huku. So huwa wanauza vitu na wholesale and this is where we are getting our items from. Mmeona list ya vitu na now we are getting things one by one. Tunaanza na nini?
Si ndio maziwa?
So hizo ziko wapi?
Ziko hapa hivi.
Okay.
Ni jamu. Iko sawa hivi.
Hizi ni some of the items kama unga. Unga tumechukua kadhaa. Hii ni mchele. Hii ni maziwa. Hii ni sabuni ya kuosha nguo. So we want to go and pick the rest of the things zenye I think ziko this side. I'm not sure, tutaambiwa. Hii side kuko na nini na nini?
Hapo ni maunga.
Hizo ni maunga na huku huku ni chumvi.
Hii ni chumvi na mchele na sukari.
Wa! Hizi ni sukari.
Eh.
Wow. Ni mingi. Oh my God. Ona hizi chumvi zote. Hata hatujanunua chumvi but hey, hizi ni mingi. He, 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 he. So ni unaona hizi zote. Na hizi ni nini?
Hii ni fertilizer.
Fertilizer za yellow ni
Hii ni mchele.
mchele. Hizi ni mchele.
Hii ni photo. Eh.
Wow. So hizi vitu zinatoka wapi?
Hizi. Zingine zinatoka Mombasa. Zingine zinatoka Thika.
Mombasa na Thika. Zenye zinatoka Thika ni gani?
Hizi fertilizer.
Oh yeah, hizi ni fertilizers. Mombasa ni kwa port, si ndio? So hizo ni mostly food products kama mchele na
Eh. Na sukari na mafuta.
mafuta na maziwa. Maziwa inatoka wapi?
Chini hapa kucha.
Oh, okay.
Kinango.
Wow. Hey, it's a very big warehouse. So angels, as you can see, like just look. Hizi ni fertilizers. Hizi zote huku.
So na zinauzwa na wholesale, so you can just come and buy. But hii sasa ni ya watu wenye wako huku mashinani, wenye wako na mashamba. Hii side ya unga, as you can see, na kuna mafuta. Oh my God, it's so big. Huh? It's so big. Una imagine hii inakaa kama inataka kuanguka. Una imagine ikaweza anguka. This is crazy. Wow. So hizi zote ni maunga. Una imagine hizi vitu zote zikaweza, God forbid, zikaweza pata maji. Zikipata maji zinaharibika. But unaona venye ziko raised, haziwezi zikawekwa kwa floor direct, zinawekwa kwa mbao. Look. Wow. So big. So hapa hivi I'm doing, naangalia vitu zenye zimeletwa na kama ziko zote. So the next thing that we are doing ni kuzichukua tuzipeleke kwa gari and then we go home. Yeah. My phone is almost going off, so tusipopatana tena tutapatana kesho tukifanya the unpacking and putting everything where it's supposed to be. So we are done shopping, angels, as you can see. Hizi ndo vitu zetu tunataka kuziweka hapa kwa gari so that we can leave now. Hello.
Hi.
How are you?
I'm good. How are you?
Uko poa? Kuko na baridi, oh my God. Hey, yeah. Thank you so much. Okay. Now we go.